Okay, mambo vipi mtazamaji wa Love Bite? Na leo nina somo zuri kwako wewe mwanaume ama mwanamke ambaye basi uko kwenye mahusiano, uko kwenye ndoa. Leo tutaangalia ubora wa kumegana. Ubora wa kumegana uko katika sehemu gani, wakati gani, ama katika hali gani? Vyote utapaswa kuvijua hapa hapa kwenye channel ya Triple Media. Naitwa Mish Mapenzi. Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Kwa yoyote basi ambaye anahitaji kuunganishwa na chaguo lake, ukinitumia SMS Instagram nitakujibu, lakini pia WhatsApp ukinitumia taarifa zako nitazipokea. Ila angalizo sifa zetu, ili mtu uweze kuunganishwa na mtu mwingine unatakiwa uwe kwenye umri wa miaka 21 kwenda juu, na hata wewe ambaye unatuma taarifa zingatia basi mtu awe na miaka 21 kwenda juu, utakuwa na urahisi wa kukuunganisha naye. Lakini kwa wale wote wanaume ambao wana matatizo ya kufika kileleni kwa haraka, hawawaridhishi wanawake zao, hawaenjoy na swala zima la kumegana, basi wacheki majamaa kupitia nambari za simu mwisho 64, ni hiyo kampuni ya Tipa Wapoda, ili uweze kuenjoy. Basi maisha kumegana ni matamu sana endapo utaishikilia vyema hiyo namba na kuisave vizuri kwenye simu yako. Pia kwa hiyo mwanamke mwenzangu ambaye una tatizo basi la kutopata hisia za kufanya mapenzi, hauna nyege na mwanaume wako, hakikisha unanicheki kupitia namba zangu za simu WhatsApp niweze kukupa mbadala wa tatizo lako. Tatizo kwenye dawa sio tatizo tena. Tatizo kwenye dawa, tatizo lako limekwisha kabisa. So tuende zetu darasani tukapate kujua. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutaangalia ubora wa kumegana. Kumegana ni kutamu sana endapo basi utakuwa kwenye kiwango kizuri na utakuwa katika hali ya ubora. Ila cha kuzingatia, ili basi uweze kuenjoy maisha ya kumegana, ili basi uweze kuwa mzuri katika swala zima la kumegana, cha kwanza hakikisha unaepukana na tatizo la kupanga vitu ambavyo unaenda kumfanyia mpenzi wako. Wengi wamekuwa na tabia ya kujikaririsha na kujipa zoezi kwamba nikikutana na Juma, yani nitampa staili tatu, labda kifo cha mende, nitampa chuma mboga, labda nitampa na staili ya boss. Hayo si mapenzi, na sidhani kama ukifika kwenye swala zima la kumegana utaenjoy. Huwezi kuenjoy kwa sababu tayari kichwani una formula yako. Mapenzi sio formula. Kumegana hakuhitaji formula ama utumie muda mrefu sana kujikalilisha basi nondo za kwenda kufanya mapenzi na mpenzi wako. Hapana. Sometimes tunafanya mapenzi na wapenzi wetu, ila kuna staili zinakuja hapo hapo wakati tunafanya mapenzi. Huo ndio tunasema ubora wa kumegana, kwa sababu unaweza ukabadilika badilika, haukalili kitu chochote. Kwa hiyo epuka kukalili staili, epuka kukalili maneno ya kumwambia mpenzi wako. Hayo yatakuwa si mapenzi, bali huo utakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ili uweze kuenjoy maisha ya kumegana, hakikisha unakuwa kawaida, yani umejipanga kwa lolote, ila tu utajipanga katika hali ya usafi. Unakutana na mtu unakuwa msafi, ila staili hazikaliliwi kichwani. Maneno ya kumwambia mpenzi haukalili kichwani kwamba nitamwambia nakupenda. Hatuwezi tukapata ubora wa kumegana. Kumegana ni kutamu kama utaenda na utakuta ubunifu wenu mwingine wa kufanya staili hii, staili hii, huo ndio ubora wa kumegana. Lakini pia ili tuseme ubora kwenye kumegana kwamba mwanaume ni bora ama mwanamke ni bora, kwako wewe mwanaume, kama una tatizo basi la kufika kileleni kwa haraka, hakikisha hauwi na papara. Hapo utakuwa na show nzuri sana katika swala zima la kumega. Hakikisha hauna haraka wakati unafanya mapenzi ama unamega mwanamke. Ukiwa na hali ya haraka, basi jua utakuwa na tatizo la kufika kileleni. Ili uwe bora katika swala zima la kumegana, ni lazima usiwe na tatizo la kwako wewe la kufika kileleni. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa umeondokana na hofu, ni muhimu sana ukawa umeondokana na ile hali ya haraka ambayo itakufanya basi uume wako kuupampu vile ambavyo haitakiwi. Kumegana ni kutamu endapo basi utazingatia taratibu ili tuweze kuwa bora. Pia kitu kingine ambacho kitatufanya kuwa bora zaidi katika mahusiano yetu, katika kumegana, cha kwanza kwa wewe mwanamke ama mwanaume, kuwa na akili ya ziada ya kumsoma mtu ambaye umekutana naye katika swala la kufanya mapenzi. Kwa nini? Kumekuwa na baadhi ya watu wanakutana na mtu katika swala zima la kumegana, lakini anashindwa kuimudu ile mechi. Uwezo unao wa kuimudu mechi, uwezo unao wa kumudu mwanamke ama kumudu mwanaume. Cha kwanza unachotakiwa kukifanya wewe mwanamke ama mwanaume, Kumjua mtu kwa namna gani, kuwa na akili ya ziada kwamba mtu ambaye unakutana naye kwa mara ya kwanza, je, ni mwenyeji katika swala zima la mapenzi ama ni mgeni? Kama unakutana naye ni mwenyeji, basi jua unatakiwa kumtegea yeye afanye vitu vyote, alafu wewe kuja kutoa zile nendo zako ili basi uwe mshindi wa mechi kwa siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wengine unakutana na mwanamke ambaye labda anajua sana kufanya swala zima la mapenzi, anajua jinsi ya kukupagawisha kitandani. Kwa hiyo kila siku utakapomtegea yeye utakuwa uenjoy. Ili uenjoy, lazima wewe uwe namba moja kumcheza na akili za mwenzio, kwamba muache afanye maandalizi yake yote, alafu wewe unakuja badala yake. Kwa hiyo hapo utapata kuenjoy na utakuwa bora katika swala zima la kufanya mapenzi. Pia ukikutana na mtu ambaye mgeni katika swala zima la kumegana, I hope wewe utajua jinsi ya kumfanya. Utaweza kumfanya vyovyote ambavyo unataka kwa sababu yeye ni mgeni katika swala zima la kumegana. Kwa hiyo ili uwe bora lazima uwe na akili ya ziada ya kumsoma mpenzi ambaye umekutana naye katika swala zima la kumegana. Lakini pia kwa wewe mwanaume ambaye hauna uwezo wa kufanya basi kuunganisha kutoka bao la kwanza kuja bao la pili, hakikisha uwe na uwezo wa kuunganisha kutoka bao la kwanza kuja katika bao la pili. Njia ya kuunganisha ni rahisi sana. Wengi mmekuwa na malalamiko kusema kwamba mbona sina uwezo wa kuunganisha mabao kutoka bao la kwanza kuja bao la pili. Nafasi unayo, jibu unalo, na njia ambayo ya kuitumia si kubwa sana, ama si njia ambayo inahitaji kutumia kiasi kikubwa cha pesa. Hapana. Njia ya kuunganisha bao la pili endapo umetoka kumaliza bao la kwanza, cha kufanya wakati umemaliza kufanya mapenzi na mwanamke, lile bao la kwanza ambalo unalopiza, hakikisha hauchomoi uume wako kwenye uke wa mwanamke ndani ya dakika hizi 5. Kwa nini dakika 5? Wengi wamekuwa na tabia kisha maliza amekojoa lile bao la kwanza basi anachomoa mashine. Basi jua uume wengine unaweza ukalala na ukachukua muda mrefu sana kuja kupata hisia za bao la pili. Ila wakati umemaliza kufanya mapenzi bao la kwanza, zile dakika 5 ambazo uume wako uko ndani ya uke, kitakachokusaidia lile joto la mwanamke litafanya basi umekuwa na nguvu ya kusimama tena kwa mara ya pili. Hii itakusaidia sana kuunganisha bao la pili. Kwa hiyo wewe ndio tunasema mtu bora na utakuwa umefanya basi viwango vizuri katika swala zima la kumegana. Kumegana ni kutamu, maana kuna baadhi ya wanawake huwa wanapenda basi mwanaume aunganishe kutoka bao la kwanza na kuja bao la pili, alafu bao la tatu ndo anapeana mapumziko. Pia kitu kingine kwa wewe mwanaume, ili tuweze kuenjoy swala zima la kumegana, uweze kumfanya mwanamke basi akae muda wote na kufikiria. Unachotakiwa kukifanya basi ni kufanya mapenzi kwa kutumia kichwa cha uume peke yake. Si kila mwanamke anaenjoy basi mwanaume akiingiza uume mzima. Hapana. Ili uweze kuwa bora, ili tuweze kuenjoy na kupata raha ya mapenzi, kuna muda mwanamume unalazimika kutumia kichwa cha uume katika swala zima la kusugulia uke. Kwa hiyo tumia kichwa cha uume kusugulia uke wako. Pia itakuwa ni njia bora kukusaidia wewe mwanaume. Kwa nini itakusaidia? Utaondokana na tatizo la kukojoa kwa haraka, kwa sababu njia ya kuingiza kichwa na kutoa, kuingiza na kutoa itakusababisha uondokane na hofu. Pia itakupa muda mzuri wa kuvuta pumzi na kuingiza pumzi nyingine. Kwa hiyo tumia njia hiyo, kwa maana wanawake wengine wanaenjoy sana, hususani akitumiwa kichwa katika swala zima la kusuguliwa uke wake. Lakini pia kitu kingine, ubora wa mapenzi unakuja katika swala zima la maandalizi. Hakikisheni basi wakati mnafanya maandalizi, si mwanamke ama mwanaume, unachotakiwa kukifanya ni kutachi zile sehemu kwa mahaba, ili basi iwe njia rahisi ya kumshughulikia mpenzi wako, kummega huku akiwa na hali ya msisimko. Pia jambo lingine, ili tuseme mapenzi ni bora, mapenzi haya yapo katika hali ya kiwango cha juu. Hakikisha unafanya mapenzi kwa hali ya utaratibu zaidi. Kumekuwa na baadhi ya wanaume wanafanya mapenzi kama wanakimbizwa, wanawamega wanawake zao kama vile wako kwenye mechi, kama wako kwenye ushindani, kama wako kwenye vita, kwamba usipofanya haraka wewe maisha yako yatakuwa yako hatiani. Hapana, swala la kumegana ni ridhaa yenu. Kwa hiyo kama mmeriziana, hakuna maana basi wewe ya kumega kwa haraka kama unakimbizwa. Hiyo ni mali yako na ndio maana uko nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo tumia basi utaratibu wa kusugua uke wake. Hapo mnaweza mkapata raha nzuri sana na mkawa katika hali ya ubora katika swala zima la kufanya mapenzi. Pia jambo lingine ni kuwa mtu wa kuchombeza maneno. Uchombezaji wa maneno ni muhimu sana katika swala zima la kumegana, kwamba hapo hapo uliponigusa naomba endelee kunigusa, kwamba niongezee, Panatosha, naumia, nasikia raha, niongezee utamu, endelea kusugua hivyo hivyo, nisugue taratibu. Hata pia mwanaume una nafasi ya kumchombeza mwanamke wako kwamba yes, mke wangu, niendelee kunizungushia kiuno namna hiyo, zungusha taratibu taratibu. Pia unaweza kumwambia aongeze spidi ya kuzungusha kiuno chake. Hata baadhi ya wanaume pia wana tabia ya kusema kwamba sometimes na wao wanaumia kama mwanamke akiwa amekaa vibaya. Kwa hiyo kuwa mchombezaji wa maneno ili basi kuongeza ashki na msisimko katika swala zima la kumegana. Hiyo itakuwa mapenzi ambayo yako katika hali ya kiwango na ubora zaidi, na hiyo njia itakuwa ni tamu sana kwako wewe mwanamke, hata mwanaume, huku mkiwa mnaitana maneno ya mahaba zaidi katika swala zima la kuchombezana. Lakini pia ili mapenzi yetu yawe katika kiwango kizuri, yawe katika hali ya ubora zaidi, unachotakiwa kufanya ni kumuelewa basi mwenza wako anataka kitu gani. Kuna baadhi ya wanaume hawapendi kuelewa wanawake kwamba anapenda staili ipi, apende staili ipi. Kwa hiyo itakuwa ni kazi sana kuenjoy swala zima la kumegana. Ni muhimu sana kuangalia style anayoipenda mpenzi wako. Style ambayo mpenzi wako anaipenda sana kuitumia, hiyo ndio style ambayo inamfanya yeye awe na uwepesi wa kufika kileleni, awe na uwepesi wa kuenjoy hasa uume wako unapoingia kwenye uke wake. Kwa hiyo hata mwanamke una nafasi ya kumsoma mwanaume. Je, ni style ipi ambayo mpenzi wako anapenda? Sio mpaka akuombe naomba niweke style fulani. Hapana. Hapo tutasema kwamba mapenzi hayana katika hali ya ubora, kwamba wewe kama gurudumu lazima usukumwe ndio upate basi kuwa na mwamko kwamba mume wako anapenda kitu hivi. Lakini pia kitu cha mwisho, ili basi tuweze kuwa na mapenzi yenye ubora, tu enjoy, tupate raha, kupeana ushirikiano. Sasa hivi kumekuwa na tabia ya wanaume kulalamika, wanawake kulalamika kwamba wakiwa katika swala zima la kumegana hakuna hali ya ushirikiano. Kila mmoja anafanya mapenzi ili kumridhisha mwenzie, akishakojoa basi, ili mradi tu labda wapo kwenye ndoa, kwa hiyo swala zima la ndoa linawabana, au yupo tu kwenye mahusiano na mtu ambaye hahitaji kumpoteza, japokuwa kuna vitu ambavyo hampi ushirikiano. Kwa hiyo ili mapenzi yetu tuweze kuenjoy, jambo la muhimu sana ni kupeana ushirikiano, kwamba akitachi sehemu unaumia, mwambie naumia. Kwamba ushirikiano kwa namna gani? Akitaka umpe romance, na wewe unatakiwa uwe tayari kumfanyia kile kitu ambacho anakitaka. Akitaka kupitisha mkono kwenye uke, basi unatakiwa kutanua paja ili aweze kuingiza mkono wake vizuri. Hapo utaweza kuenjoy. Niite Mish Mapenzi. Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Spelling zake ni MISH_mapenzi.